إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا صلى الله وسلم عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي ساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa dakika chache hizi ambazo ni darasa yetu ya kukumbushana kabla ya swala ya dhuhuri, tutaendelea na maudhui ambayo jana tuliianza, nayo ni maudhui inayozungumza adabu za saumu na nidhamu za saumu. Kila kitu kina adabu zake, na jana walillahi alhamdu tulitoa mifano. Hadithi tuliyozungumza jana, kama nilivyotangulia kusema, ni muda mchache tulionao, haikumalizika. Tukaona kwa taufiki ya Allah tuimalizie hadithi hii kwa sababu inatupa faida kwa munasaba wa ibada tunayoendelea nayo. Jana tulisoma hadithi al-Qudsi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Tukatoa maelezo hapo, lakini hadithi hii kama inaendelea inasema, siku mmoja wenu atakuwa ana saumu yake amefunga, basi asizungumze maneno mabaya wala asifanye vitendo vibaya. Haya maneno mabaya na vitendo vibaya sio kula wala sio kunywa, ni mbali kabisa na kula na kunywa. Na hii maana yake ni kwamba tumejiziwia kula na kunywa na kufanya yote yanayoweza kutufunguza toka ilipochomoza alfajiri ya kweli. Hadithi hii al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, basi maadamu mmoja wenu ana saumu yake, asiseme maneno mabaya, asifanye vitendo vibaya. Na kama itatokea mtu kumtukana aliye na saumu au kutaka kupigana naye, basi huyu aliye na saumu, adabu za saumu zinamfunza aseme, mimi nimefunga, mimi nimefunga, mimi nimefunga, siwezi kutukanana, siwezi kupigana, siwezi kugombana, nina ibada ya saumu. Kipande cha pili, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, farhatan inda fitrihi wa farhatan inda liqa'i rabbih. Furaha ya kwanza anayoipata ni wakati anapofuturu, anapata ile breakfast, anakuwa na furaha. Na hapo wanazuoni wakasema aliyefunga awe na pupa ya kufuturu. Yaani katika adabu za saumu huwezi ikafika wakati wa kufuturu kisha wewe ukasema mimi sina wasiwasi, nyie endelea, sina wasiwasi mimi nitafuturu tu wakati wote. Hapana, Sheria imetaka watu wafanye haraka kufuturu, yani muda ukishafika wafuturu. Kwa hiyo furaha ya kwanza anaipata hapo wakati anapofuturu, na furaha ya pili Allah akasema ataipata inda liqai rabbihi, siku atakutana na Mola wake mtukufu, atafurahi sana. Na hii furaha imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati babu yuqalu ar-rayyan la yadkhulu fiha illa saimun idha dakhalu ughliqu la yadkhulu fiha illa saimun, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika pepo kuna mlango unaitwa Rayyan. Huu mlango ni mlango wanaofunga, ni mlango wao. Hatoingia peponi kupitia mlango huo usipokuwa aliyefunga. Kwa maana nyingine, watu waliofunga ni watu special, wana mlango wao special wa kuingia katika pepo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hebu fikiria wewe, unakwenda tu kwenye sherehe, sasa wewe ndio fulani, wewe uingi huko, mna mlango wenu huu, watu wanakuona kuna mlango ambao watu wengine wanazuiliwa, wewe ndio unaingia. Kibinadamu tu unahisi furaha kuwa wewe umepewa nafasi. Kwa hiyo Allah anawapa nafasi wanaofunga, akasema la yadkhulu fiha illa saimun, hakuna watakayeingia kwenye mlango huo wanapita kwenda peponi isipokuwa waliofunga. Tena akasema idha dakhalu ughliqu, wakishaingia huu mlango unafungwa, kwa sababu hawa watu special kwa ajili ya saumu ndio mlango wao. Maana ya hadithi ni nini? Hii hadithi na vitu vitatu vikubwa. Kwanza, inampa furaha aliyefunga, lakini inamshajiisha aliyefunga, lakini inampa aliyefunga ajue kumbe mimi nina nafasi kwa Allah. Yaani ajue mimi nina nafasi kwa Allah. Kwa nini nafasi hii nisiigombanie? Nikaigombania, nikafunga saumu ambayo Allah ataipokea. Katika hadithi Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yad'a qawla az-zur wal 'amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Asiyewacha, asiyejiepusha na kusema uongo na kufanyia kazi uongo na kufanya vitendo ambavyo vinaonyesha unashiriki uongo na kutoa ushahidi wa uongo na kuwasaidia wanaosema uongo na kufanya vitimbwi na vituko vya uongo. Hiyo ndio walamalu bihi, kufanyia uongo kazi. Sio lazima useme wewe, sio lazima useme wewe, lakini unaweza ukaitwa pahala utoe ushahidi wa uongo ukakubali wewe umefanyia kazi uongo. Especially hadithi hii inazungumza falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida. Hana shida ya nini? Ya saumu ya mtu huyo. Laisa lillahi haja fi siyamihi, Allah hana shida katika saumu yake huyo. Kwa nini? Kwa sababu amevunja miko ya saumu. Sasa kwa sababu hana shida na saumu yake, basi hana shida mtu huyu na yeye ya kuacha chakula chake. An yad'a ta'amahu wa sharabahu, kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kumbe maana ya hadithi hii, kufunga sio kujiziwia tu kula na kunywa, lakini yako mambo ambayo lazima ukiwa na saumu ujipambe nayo, na hayo ndiyo atakayebeba saumu yako. Jana tumesoma rubba saiman yujaza bijui wal atsh, huenda mwenye kufunga saumu yake akaambulia kiu na njaa. Yaani wewe umekuja huna ulichofunga, akaambulia kiu na njaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu ya saumu aliyefunga.
Ndugu zangu, tunapata faida kwenye hadithi hii zifuatazo. La kwanza kabisa, mtu mwenye saumu lazima awe makini. Awe makini na saumu yake isije ikapotee bure. Awe na tahadhari, asijivunie tu mimi sijala wala sijwani. Kuwa kuna vitu ambavyo anatakiwa ashikamane navyo ambavyo sio kula na kunywa, ni hizi adabu za saumu. Ndugu zangu, Mtume sallam amepata kuuliza masahaba, je, nikufahamisheni madhambi makubwa? Masahaba wakasema, Rasulullah, tufahamishe. Hal adullukum ala akbar al-kabair? Qalu bala. Tuonyesheni madhambi makubwa. Wakasema ndiyo, tuonyeshe Rasulullah. Akasema ya kwanza, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, wa uququl walidaini, ni kuasi wazazi wawili. La tatu, wa qawlu zur, na kusema uongo. Uququl walidaini wa qawlu zur. Hadithi inasema wakana muttakia, wakana muttakia. Mtume sallam wakati anazungumza haya maneno alikuwa amejishegemesha. Fajalasa, akakaa vizuri, akasema ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Sikilizeni na kusema uongo, sikilizeni na kusema uongo, sikilizeni na kusema uongo. Yani madhambi makubwa miongoni mwao ni kusema uongo. Sasa kama ni dhambi kubwa kusema uongo, kwa nini isibatilishe somo yako? Kama kusema uongo ni katika madhambi makubwa, kwa nini uwe umefunga na useme uongo na useme maneno ya ovyo ovyo? Faida ya hii saumu utakuwa nayo itakuwa ni nini? We unafuturu vizuri, we na mkeo, mama yako Kigoma hapo, hutaki kujua kama anafuturu, hutaki kujua kama alifunga, hutaki kujua kitu chochote. Hii saumu itakuwa na mashaka makubwa, kwa sababu saumu ni sehemu ya mcha Mungu, na ucha Mungu unamtaka mcha Mungu aingie kafa moja kwa moja katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu yote. Hii hali ndugu zangu inatisha wale ambao bado wana wazazi wao. Sisi wengine wazazi wetu walishatangulia mbele ya haki, na tukiwakumbuka tunaumia sana sana. We kama bado na mama yako, bado na baba yako, bado na mlango wa pepo uko wazi, unakusubiri ufanyie juhudi uingie. Kwa hiyo huu ndio mwezi wa kuzidisha mapenzi kwa baba na mama. Ndio mwezi wa kuonyesha kuwa wale walikuzaa hawakuzaa kwa bahati mbaya, waliweka dhamira kabisa, Allah atupe mtoto akupata wewe. Sidhani kama utakuwa salama kuwa ni wewe wa kualika watu nyumbani kwako, wakaja wakapiga futari, wakapiga manyama, machapati, sambusa, samaki, nini. Kumbe baba yako huko aliko anawaza huyu mtoto hajui kama na sisi tumefunga huko. Saumu yako itakuwa ina shida, kwa sababu hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima wabilwalidaini ihsan, wazazi wawili watendewe hisani. Hili Allah hakulitengeneza kama ombi kuwa wewe unatakiwa uwasaidie wazazi wako wakikuomba au ukijisikia. Ni amri ambayo unataka hautaki, lazima uwasaidie wazazi wako, lazima uwe nao karibu, lazima uwaenzi. Sasa nimeleta hili Kwa sababu imekuja na kaulu zur, na kaulu zur tunaizungumza kuwa ni katika mambo yanatakiwa yachungwe sana wakati unasoma. Hatungeliacha ila wazazi wawili, sio maudhui yetu, lakini tumelileta kwa sababu linakutengeneza. Aqul walidaini hana pepo, mwenye kuwaasi wazazi wawili hana pepo, na hakuna mcha Mungu ambaye anawapuuza wazazi wawili. Kwa bahati mbaya sana tulionayo sisi, mtu anaweza kuwa ni mwema sana, lakini wema wake kwa watu wengine ni mkubwa sana, na kweli ana ofisi na uwezo mzuri. Kuna watu pale ofisini kwake unaona kabisa hawa wanaomzunguka wananeemeka, alhamdulillah, kwa elimu zao, kwa urafiki wao. Lakini ukimuuliza, bana, samani shekhe wangu, hivi wazazi wako bado wako hai? Ndio, wako hapa Mwanza, nje ya Mwanza, wako Igunga, wako Kigoma, wako Tabora. Mawasiliano vipi? Yanaenda vizuri? Juzi juzi hapa niliwapigia simu, nadhani ni juzi, leo siku gani? Jumapili. Nimezungumza na mzee Jumapili, Jumamosi, Ijumaa. Nilizungumza naye Ijumaa. Mjinga wewe, pumbavu. Yaani ulizungumza na babako Ijumaa, una siku tatu hujamuuliza hali yake, na una marafiki chungu mzima unapigia simu. Wewe si mjinga? Wewe ni mjinga sana tena. Yaani unafikiria nilizungumza nao nini? Hujua anaendeleaje? Kwa kijana mmoja, nimalizie, kuna sio rafiki, alijichanganya. Alimwazima baba hela, baba akawa hajarudisha, akaenda akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni Rabbul Fasaha wal Balagha, akamwacha yule mzee azungumze. Eh bana, unadaiwa na mwanao. Sema huyu ndo kaja kunishtaki. Yule mzee akaanza kutoa mashairi. Na akamwaga mashairi tena, anamwaga mashairi kutoka moyoni. Wazungu wasema from my heart, kutoka moyoni mwangu kabisa. Wewe nimekuzaa, nimekusomesha, nimefanya hivi, nimefanya hivi, usiku silali kwa ajili yako, chakula kidogo nakupa wewe. Mtume akamsikiliza, kisha akamwambia basi bana, wewe si ulimkopesha mzee, nakupa taarifa, wewe na mali yako ni mali ya mzee. Yaani wewe na majumba yako na magari yako na mashamba yako na maduka yako ni mali ya huyu mzee. Wewe ni bidhaa yake. Si mjinga wewe. Hii maana yake nini? Hakuna neema yoyote anayoweza kuipata mtu baba yake akawa hahusiki au mama yake. Ndio maana hata utoe zaka kiasi gani, huwezi kumpa baba yako zaka, wala huwezi kumpa mama yako zaka. Yaani wewe ni tajiri, mama ni maskini. Alikuzalia nini sasa? Awe ni tajiri, baba ni maskini. Akili inaingia? Haingii kwenye akili. Huu ndio uadilifu wa Uislamu. Sasa nimalizie tu ndugu zangu, wakati tunaendelea, leo ni somo ya pili, wakati tunaendelea kufunga, hawa watu ni muhimu sana kwenye saumu zetu. Baba na mama, hawa watu ni muhimu sana kwenye saumu zetu. Naihusia nafsi yangu mimi na kuhusia na wewe. Hakikisha ukiamka asubuhi unawauliza asubuhi, mzee, leo una futari yako? Sina. Hiyo hapo. Kama huna basi. Lakini kama unao, unatualika sisi kuja kula na wewe, kisha wakati unatualika sisi baba yako ananungunika, bado kuna matatizo makubwa hapo. Bado kuna matatizo makubwa sana. Nilitaka kuishia hapa, lakini shekhe ndiye ameingia na swali. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza, tusubirie mashekhe zetu wamalize. Kwa hiyo Mtume akasema fala hajata fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Kama utakuwa na mambo ya uongo, mambo ya ajabu ajabu na saumu, anasema Allah haina haja kuacha chakula chako na kinywaji chako, bora ule. Maana yake saumu yako itakuwa ina mashaka makubwa, itakuwa ina matatizo makubwa.
Kwa hiyo usiambulie kujisikia tu kuwa nimefunga sikula na sikunywa naweza nikafanya lolote. Hapana, lazima uchunge miko ya somo. Ni lazima uchunge miko ya somo ili somo yako ifike vizuri. Na akasema huenda mwenye kufunga akaambulia kiu na maji. Kwa nini? Kwa sababu hakulinda saumu. Ndio wanaingia watu wote wenye mizani hapo, ndio wanaingia wenye kula maganji yasiyokuwa halali, ndio wanaingia matapeli. Saumu tulisema jana ni kinga, inakukinga na haya mambo ya ovyo ovyo, mambo ya kusema uongo, mambo ya kutapeli watu. Naona saumu. Ndio maana wenye saumu wanapata furaha. Nilisema jana, una haja ya kuwa unaonesha umekasirika, umekunja uso, kuvaa nguo yako nzuri, hucheki, hufurahi. Mtu akikutazama sema, yule bwana alivyokasirika, yeye ana saumu. Hiyo hamna. Yaani umekasirika eti una saumu. Ukiwa una saumu unakuwa na furaha. Maana hakuna mtu aliyekulazimisha, umelazimishwa na kipenzi chako ambaye ni Allah. Lazima uonyeshe watu kuwa wewe umeridhia. Lazima uwe na furaha, lazima uwe na ucheshi. Na hata mkipapuzana na mtu, chukua tahadhari. Nilisema jana, kuna mtu anakuwa amefunga kama ana hasira vile. Jambo dogo bana, mimi nasomu. Tafadhali sana nitafungua kwa ajili yako. Utafungua kwa ajili yangu, mimi ndio nakwambia ufunge. Hauwezi kufungua kwa ajili yangu. Wewe umefunga kwa ajili ya Allah. Wewe umetoa, mimi ninasomu. Basi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khair.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.